Nyingi. Nipake rangi tena kichwani. Utoto huo, huo utoto, huo utoto. Huo utoto.
Mbona kama kuna ndevu ipo hapa bleach?
Hii rangi asili, hii rangi asili.
Hujapaka hapo?
Hii hata kama ukiifanyaje haitoki. Hata uifanye nini haitoki.
Bwana, mbele yako ni mzee Chembela, mzee wa Kibuyu, mwananchi damu kwelikweli. Tumepiga stori kuelekea michezo ya kimataifa ambayo Simba yuko ugenini dhidi ya ASEC, lakini pia Young Africans dhidi ya CR Belouizdad. Mwananchi mzee Chembela, tunaanzia kwanza kwa watani zako ambao wao wanaanza kabla yako. Vipi? Shikamoo mzee.
Marahaba, salama. Nashukuru, lakini siwezi. Siwezi. Uniuliza swala la Simba siwezi.
Kwa nini huwezi?
Siwezi, nishakwambia siwezi. Sasa nikwambieje? Na siwezi.
Anacheza mtani wako.
Ndio anacheza lakini mimi siwezi kumuongelea. Siwezi.
Kwa nini huwezi kumzungumzia mtani wako mzee Chembela?
Ndio siwezi sasa.
Mzee wa Kibuyu, yani unataka unaambia kwamba huja.
Kwa nini ndio haiwezekani? Mimi ndo nasema siwezi kumuongelea Simba, siwezi.
Wanakwambia Simba na nafasi kubwa ya kupita, kuvuka kwenda tu robo finali kuliko Young Africa.
Hiyo wanaijua wao wenyewe, lakini mimi siwezi kuiongelea.
Wanakwambia kila wakichungulia unaona Simba inaenda, Yanga inabaki.
Wacha waende na sisi wacha tubaki hapa, si ndio kwetu, lakini kuiongelea Simba siwezi. Kuiongelea Simba tu siwezi.
Kwa Ivory Coast.
Nasemaje? Mimi Yanga kuiongelea Simba siwezi.
Mzee Mtitu naye aligoma ujue.
Mtitu aligoma?
Anasema kuongelea Yanga hawezi.
Nini mimi unanilazimisha?
Au mmeambiana?
Mimi siwezi tu kuiongelea Simba. Siwezi tu kuiongelea Simba.
Au kisa Mtitu amegoma kuizungumzia Yanga na wewe unagoma kuizungumzia?
Siwezi, nishasema siwezi. Wao wanasema wanakwenda, sisi tunabaki. Hapa si ndo nyumbani kwetu, lakini kuiongelea siwezi.
Okay, tuje kwa Young Africans sasa, ambao kuna timu yako ambao wewe kuzungumzia Simba umegoma.
Barabara sasa, hapo barabara.
Unacheza nyumbani kwa Mkapa.
Umeuliza bado.
Uko kwa Mkapa.
Nasemaje? Brother, mimi nataka nikwambie mjukuu wangu, mpira ni dakika 90. Kwanza huyu mtu dakika 90 huyu. Huyu ni mtu hatari sana. Kwa hiyo mpira wote ni dakika 90. Isipokuwa maneno ya watu tu, tunashinda 7, tunashinda 8, tunashinda 10, umeona? Lakini ndani ya dakika 90 lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo siwezi kukuambia kama tunashinda au tunafanyaje. Huo ni uwezo wa wachezaji wakiamua kusema kwamba leo tunacheza mpira, umeona, ili timu yetu tuiweke sawa, basi inshallah ushindi utapatikana.
Nafasi ya Yanga kwenye kundi lao, lakini pia zaidi kwenye mchezo dhidi ya wa kesho, unaipa asilimia ngapi kufuzu?
Kufuzu nani sasa?
Yaani kushinda mchezo kuhakikisha kuwa unapita kwenye kundi kwenye robo finali. Kushinda kwanza, lakini pia kufuzu pia.
Nimekwambiaje? Mchezo wa mpira ni mchezo wa kushindana, au nielewi? Ni mchezo wa kushindana. Kwa hiyo unaposema kwamba wewe utamfunga mwenzio na mwenzio anasema atakufunga wewe,
Mbona kama una wasiwasi Chembela?
mimi sina wasiwasi, mimi naongelea mpira. Mimi naongelea mpira. Unajua ndani ya dakika 90 chochote kinaweza kikabadilika. Kasoro sekunde mtu akafa. Umeona? Mpira ndio ulivyo. Sasa ukisema mimi nashinda, unashindaje na wale wenzio wanafanyaje? Mpira dakika 90, tusubiri dakika 90 jibu litapatikana.
Wanakwambia kwamba ili Yanga afuzu, wapo wanapiga mahesabu yao. Unasikia huko wanakwambia kwamba anapiga washinde zaidi ya goli 3 kumpiga Belouizdad kesho. Kwa sababu mchezo wa kwanza alipigwa bao 3-0 dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo wanakwambia huenda wanaona kuja kulingana kwa alama kati ya Yanga na Belouizdad. Kwa hiyo Yanga alikuwa ashinde zaidi ya bao 3-0.
Mimi nakwambiaje?
Sasa wanakwambia
Na huyo naye anayekuja huyo anasema anataka amfunge Yanga goli 4 kwa sababu alishamfunga 3, anataka amfunge 4. Kwa hiyo mpira una maneno kama hayo. Huyu anasema 4, huyu anasema 3, huyu anasema 7. Umeona? Lakini mimi ninachokwambia mpira dakika 90. Usije baadaye ukanisuta. Utaongea vitu alafu baadaye utakuja kunisuta. Mpira dakika 90. Mimi Daswa Young Africa, lakini ninachokwambia mpira ni dakika 90.
Kimsato wananchi mujue kabisa msiende matokeo mfukoni. Yaani unataka kuambia hivi wananchi.
Hiyo ndio iliwaua baadhi ya mashabiki wa Simba walipokwenda, walikuwa na matokeo mfukoni, matokeo yake wakala mkono kwa moja, wengine wakafa. Umeona? Hiyo ya kwenda na mashabiki hiyo. Hiyo ya kwenda na huyu haelewi mimi ninachoongea. Mimi kuiongelea Simba kwamba itashinda siwezi. Lakini nasema Huyu ameniuliza swali, watu wanaenda na matokeo mfukoni. Nikamwambia matokeo mfukoni alikuja nayo Simba, matokeo yake akachukua mkono, watu wakafa. Sio kwamba nimeiongelea Simba kwamba ina maendeleo gani. Mimi kwanza naongelea nyumbani, siongelei huko ugenini. Umeshanielewa? Sasa kwa hiyo anayekwenda na matokeo mfukoni, hiyo ni jukumu lake. Asioenda na matokeo mfukoni, hilo ni jukumu lake. Wewe unakujaga na yule dada leo, mbona uko peke yako? Basi kila mtu na mawazo yake.
Wewe unataka umuone yule dada?
Kila mtu na mawazo yake. Mimi kama Daso wa Young Africa nasema mpira dakika 90.
Bwana, watu wanakwenda na slogan ya Pacome. Vipi mzee wangu, umejiandaaje kwa Mkapa?
Unajua swala kama lile ni swala kama lile ni swala la kawaida, kwa sababu watu wanasuka, watu wanavaa suruali za kuteremka mpaka kwenye eneo la makalio, lakini ile yote tumeiga.
Ni siku ya Pacome.
Kwa hiyo kuiga ni amri ya mwenyewe anayetaka. Mimi Yanga, lakini siwezi kupaka ile.
Kwa nini?
Sipaki
Uweze kupaka eh?
kupaka ile nini? Siwezi kupaka.
Unataka kushindana na msemaji wa Yanga.
Sikiliza nikwambie.
Sasa anahamasisha wana Yanga wote.
President kuna vitu anaviongea, lakini kuna watu wanavifanya, wengine hawavifanyi. Unalijua hilo? Unalijua kwanza? Anakemea watu msifanye hivi, wafanya biashara msifanye hivi, lakini wanafanya. Kaongea nani kwani? Si president? Sasa Ali Kamwe akiongea mimi ndo nikubali kupaka rangi? Wewe vipi wewe? Wewe vipi mtito? Huyu vipi? Eh?
Asika kuuliza urembo.
Huyu vipi? Ule sio urembo. Saluni mimi nilivaa. Kwa sababu ile ni nguo moja hapo. Umeona nimeanza kuivaa siku nyingi. Nipake rangi tena kichwani.
Unataka useme kwamba msemaji kama kazingua hivi.
Utoto huo, huo utoto. Huo utoto. Huo utoto.
Sasa mbona kama kuna ndevu ipo hapa dread.
Hii rangi asili, hii rangi asili.
Hujapaka hapo?
Hii hata kama ukiifanyaje haitoki. Hata uifanye nini haitoki. Lakini wale zile wanazopaka zile, baadaye wakija kuoga inatoka ile. Umeona? Sasa mimi siwezi kufanya upumbavu huo.
Mtoto ule.
Sifanyi.
Kwa hiyo useme msemaji wa Yanga ni mtoto.
Sasa kwani ana umri gani yule? Yule ana umri gani kweli? Wewe unavyoona ana umri gani? Mtu mzima? Nakuuliza, yule mtu mzima hali? Sio mtu mzima.
Kama unashindana na msemaji wako.
Mimi sishindani naye. Nasema siwezi kupaka rangi kichwani. Kwani si kuna watu wanasuka? Eh? Brother, siku moja mimi nitaka kupigwa kwenye nini, kwenye nini? Meli gani ya Unguja hii? Mapinduzi ilikuwa. Nilikuwa namsafirisha mke wangu. Sasa kuna brother mmoja kakaa hivi. Umeona, mimi sijamuona sura. Nilizungumza, bi mkubwa sogea kidogo na mwenzio huyu akae. Kumbe yule mwanamume. Umeona? Nilimwomba radhi kweli, hata ukimuuliza mke wangu atakwambia. Yaani usiku huo ningepigwa kwa sababu yule mtu kijana lakini kasuka. Sasa mimi siwezi kufanya vitu vya aina hiyo. Umenielewa?
Kwa unaogopa
Mimi nampenda sana Pacome, uchezaji wake, mchezaji mzuri, mfungaji mzuri, lakini siwezi kufuata alivyofanya yeye na mimi nifanye, si kweli.
Lakini kuna wazee wenzio wataweka.
Waweke, kwani wasiweke, kama wakiweka wao ndo nini? Mtitu hapa kakataa kuiongelea Simba, sio mzee huyo? Si mzee huyo. Na mimi nimekataa kuiongelea Yanga. Nini nimekataa kuiongelea Simba, huyu kakataa kuiongelea Yanga. Sisi si watu wazima wote. Au sasa huwezi kufanya anachofanya yule naye ufanye. Hiyo hatari, itakutokea hatari.
Unagoma sana kauli anayosema msemaji. Hata ile ya Vinjunga uligoma ile.
Mimi siwezi kuvaa bukta na siwezi kupaka rangi, siwezi.
Sasa hapo unampinga msemaji.
Sasa kama kasema yeye ndo nini? Nimekwambia hapa. President anaongea swali, anaongea matatizo ya nchi tena, watu raia zao wakae sawa, lakini watu hawatekelezi. Sasa ina maana kwamba wamemdharau? Hawajamdharau, isipokuwa hawatekelezi tu. Na kauli wameisikia. Sasa kauli ya Ali haiwezi kunisababisha mimi nifanye anachotaka yeye. Mimi Dasam Young Africa kweli, lakini siwezi kupaka rangi. Umri wa kupaka rangi mimi ushapita. Ushapita.
Kwa wale ambao watakaofanya, wewe una neno gani la kuambia kwa wale ambao watafanya?
Kama kuna mtu mzima atapaka rangi, basi huo mtu mzima huyo mimi simuelewi.
Lakini vijana wakifanya wacha wafanye. Vijana wanavaa nguo mpaka kwenye makalio chini. Umeona? Vijana wanasuka nywele. Umeona? Sasa wewe mtu mzima naye ukasuke nywele au uvae suruali kwenye makalio, Mtitu huyu akivaa suruali kwenye makalio akifika kwake atakuwaje? Wajukuu zake wataambia, muoneni huyu mzee. Si watamcheka. Lakini akivaa kanzu ataonekana mtu mzima kavaa kanzu. Mimi simpingi Ali. Ali amezungumza, na kama amezungumza watakaofuata watafuata, wasiofuata watakuwa hawafuati. Sio kwamba kama ufuati ndio utakuwa soda Samu ya Afrika, hapana.
Bwana, mnahimizwa uzalendo. Hivi leo utaweka uzalendo mbele kuishabikia Simba?
Unajua nikwambie, katika nchi iliyokuwa kwamba haina upendo na timu ya mwenzie ni hii Tanzania. Umeona? Tanzania. Kwa sababu gani nakwambia? Sasa hivi kidogo tunaona kwamba Tanzania bara ndio sasa hivi kidogo tunasababu kwa sababu tukienda Unguja kule tunachanganyika Yanga na Simba tunakaa pamoja, lakini huku hilo swala halipo. Kumshabikia mwenzie kwamba uzalendo. Labda alitokea amri bungeni kwamba iwe hivi, lazima iwe, mtu asofanya hivi basi atakuwa hivi, sawa. Lakini mtu wa Simba kuishabikia Yanga hawezi, na mtu wa Yanga kuishabikia Simba hawezi. Kuishangilia ile, kuipa hope. Bado sisi tuko katika mpira wa chini sana, hatuko kwenye mpira ule wa juu.
Wewe unaomba mabaya.
Ha?
Mabaya tu kwa mtani wako.
Mabaya mimi simuombei mabaya nani Simba? Simba mimi nimekwambia Simba sitomuombea mema mpaka nakufa. Si niliwahi kukwambia wewe hauna umesahau. Umeona? Sitowahi kuiombea mema mpaka nakufa. Kuiombea mema tu. Lakini kuiongelea siwezi kuiongelea. Lakini kuiombea mema siombei. Hivyo wewe unaweza kumwombea yani jambo jema mgoni wako, basi wewe si una akili bwana. Mgoni anaombewa jema.
Kwa Mtitu unamsikia? Anakuombea mabaya, tuweze kukuombea mema mpaka anakufa Simba.
Hilo neno nimelizungumza, analijua Mtitu.
Unamsikia?
Mtitu analijua hilo.
Unasemaje?
Unamsikia mzee Chembela?
Asa kwani mimi nitamwombea mema eh?
Umeona hilo? Umeona? Umeona? Huyu bwana Mtitu anasema kwamba hata nguo ya njano ile kuvaa hatovaa. Huyu nguo si nguo.
Kwangu yani hata ndoo nyumbani kwangu ya njano nikiona natoboa.
Umeona? Sasa mimi nitaiombea mema Simba?
Mimi mwana CCM ujue wa dhati kabisa niliyesoma kupata kadi. Na nilitakiwa mimi niwe katibu wa CCM wa tawi Tabata. Lakini nikawaambia kwamba sharti langu siwezi kuvaa uniform ya rangi ya kijani wala njano. Tukubaliane. Kama mnanitaka mimi nigombee ukatibu, walinitaka kweli kweli. Tabata CCM pale, shule pale. Wakasema kwamba bwana katibu wewe ndio kioo cha jamii, kwa hiyo lazima ukiwa ofisini lazima uvae uniform. Nikamwambia basi, na ukatibu sitaki. Nitabaki kuwa mwana CCM tu.
Lakini kijani utaki.
Siipendi kwa rangi.
Sikia naye anakuombea hivyo hivyo.
Mimi nasema hivi, kila mtu akusanye zake.
Basi.
Ndio inavyotakiwa. Yeye leo akusanye zake, na mimi nikijaliwa kesho nikikusanya zangu, sawa, tunajuana mbele huko.
Bwana mzee Chembela.
Lakini sio mimi nimshangilie Simba.
Bwana mzee Chembela, mimi nadhani tukutane kesho baada ya mchezo wa Simba dhidi ya ASEC kumalizika, tutakutana tena kijiweni.
Alafu Yanga tukutane Jumatatu.
Tuzungumzie wa Yanga tunakutana Jumatatu. Ila ule wa Simba na ASEC tunakutana kesho asubuhi kujadili imekuwaje.
Mungu ataleta heri yake na usalama tukiwa nao.
Sasa kesho asubuhi ujadili wa Simba tena ujadili wa Yanga ambao unachezwa kesho.
Matokeo imekuwaje? Yaani yale matokeo
Anazungumza kwamba tukutane kesho ili kujadili Simba imekuwaje na wewe Yanga kesho leo itakuwaje leo. Umeona?
yaani matokeo ambayo utakuta, usije ukatukimbia mzee Mtitu.
Vitu vingine
Kesho utaka uwepo hapa.
Mimi nikijaliwa roho ikiwa hai mimi nakuwepo. Ila kesho uelewe kwamba kesho ni Jumamosi. Hapa kuna watu wachache sana wanaokuja.
Mimi najua wewe Jumamosi unakuwepo. Mara nyingi tunakutana Jumamosi hapa.
Sasa hayo majala ya Mungu kuwa hai. Sio kwamba mimi lazima nitakuwepo. Juzi mimi sikuwepo hapa. Ghafla tu saa 12 nipigiwa simu, kuna anko wangu amefariki hapo Buguruni, nikaenda kuzika. Sikuwepo kabisa hapa. Tena asubuhi najiandaa kuja huku.
Sio kagoma kuongea bwana. Mimi tunakujua wewe mzee.
Usije anaelewa. Mimi kiumbe wa Mungu ujue. Dakika yoyote hapa tunaagana hapa, pengine kufika mahali fulani ishachukuliwa roho yangu.